Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza PowerPoint presentations, kuweza kuandaa presentations mbalimbali ndani ya application ya PowerPoint. So katika video hii ya leo nahitaji kwenda kufahamisha kitu kimoja, nacho ni muhimu sana na itakubidi uweze kuelewa namna gani ya kufanya baada tu kutengeneza presentation yako na kujiridhisha kuwa hii presentation ndio ambayo unahitaji kwenda kupresent ndani ya sehemu ambayo ulihitajika kwenda kupresent, basi tayari kwa ajili ya kuwaonesha wale watu ambao unahitaji kuona hiyo presentation yako ambayo umeandaa. Moja kwa moja utakuja katika slide show. Katika slide show kuna vitu viwili ndivyo ambavyo tutaviangalia leo na kuvizungumzia. Katika start slide show kuna kitu hapa kinasomeka from beginning na kuna nyingine from current slide. Sasa hapa unakwenda kuonyesha hiyo presentation yako kwa wale audience wako na kuweza kueleza kile ambacho umekiandaa. Kwa moja kwa moja itakubidi uweze kuclick kati ya hizi mbili. Hii ya kwanza from beginning, maana yake itaanza kuanzia slide ya kwanza kabisa. Kama upo slide ya mwisho, itakuja itaanza slide ya kwanza kufanya ile slide show yako ama presentation yako kustart pale na kuonekana. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nita click hii from the beginning. Kama unavyoona imeanza mwanzo kabisa slide ya kwanza. Na hapa utakuwa na uwezo wa kupresent hiyo kazi yako kwa wale audience wako ambao wanakusikiliza na kukuangalia. Kwa hiyo utaelezea vile vitu ambavyo umeviandaa. Kuweza kupeleka slide ya mbele inayofuata, kama utakuwa hujaweka time, tutakuja kufahamishana baadaye namna gani ya kuziweka automatic hizi slide zetu zikawa zinatembea kila baada ya dakika kadhaa, lakini bado hatujaweka kitu hicho. Kwa hiyo itakubidi uweze kutumia keyboard yako, kuna key uta click kuweza kupeleka mbele slide ya mbele ama kurudisha nyuma. Na vile vile huku chini kuna hizi za kupeleka next na kurudi back nyuma slide iliyopita na kwenda slide ya mbele, lakini sio nzuri sana kuweza kutumia hizi huku kwa sababu sio vizuri kasa yako kuweza kuonekana wakati unafanya presentation yako na slide zako zinaonekana kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutumia keyboard kuweza kupeleka mbele slide yako inayofuata. Una uwezo wa kuclick tu key yoyote katika keyboard yako. Mimi sana napendelea kutumia hii space kwa sababu ni kubwa, kwa nikiclick tu space bar yangu katika keyboard tayari imeenda mbele kama unavyoona slide inayofuata. Nikiclick slide inayofuata kuweza kurudi slide ya nyuma, una uwezo wa kuclick backspace key katika keyboard yako ikawa inarudi slide ya nyuma. Kama unahitaji kuelezea kitu ambacho kipo slide ya nyuma, basi una uwezo wa kuclick hii backspace key kuweza kurudi slide ya nyuma na kuelezea kile kitu ambacho kipo hapo. Pia unaweza kuclick hizi kama nilivyokuambia ukapeleka next, lakini sio nzuri kuweza kutumia hizi kwa sababu sio vizuri kasa yako akiweza kuonekana katika presentation yako. Then una uwezo wa kuclick escape kuweza kurudi katika PowerPoint yako kama hivi, katika sehemu yako ya kuweza kuedit na kufanya manipulation ya hizo slide zako. So tumeangalia kuhusu hii from the beginning, so acha tumalizie na hii from current slide. Sasa hivi tupo katika slide hii ya lorem na paragraph zetu. Kwa hatuhitaji sisi kuanza slide ya mwanzo kwa sababu pengine tulistop tu na tunahitaji kuendelea. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea ile ile current slide ambayo tulisimamia pale. Kwa hiyo itakubidi uweze kutumia hii from current slide instead ya from the beginning. Ukiklik hapa from current slide na keyboard shortcut wamekuwekea shift F5, moja kwa moja unaona hapa tayari imeanza katika ile current slide ambayo upo kwa muda ule. Kama ulistopisha basi utaendelea pale pale, utaendelea na hiyo presentation yako. Na kama kawaida kupeleka mbele uta click space bar katika keyboard yako ama enter key, vyovyote vile key yoyote katika keyboard yako itaenda mbele, lakini kuweza kurudi slide iliyopita uta click backspace katika keyboard yako na itaweza kurudi katika slide za nyuma. Nadhani umeweza kuelewa namna gani ya kuweza ku show presentation yako kwa wale audience wako baada ya kuweza kutengeneza na kuona the way ambavyo ina display. So katika video hii tuishie hapa, asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. So tumejifunza kitu kidogo tu, lakini sio kidogo. Kama ulikuwa ufahamu, utakuwa umeongeza kitu. So tukutane katika video ijayo, asante sana, subscribe my YouTube channel na share na wengine nao wapate kuja kujifunza.